Hayo yamebainika kwa walimu wa mpira wa kikapu wa skuli ya Urafiki na Kijichi katika ufunguzi wa bonanza lenye lengo la kuinua mchezo huo.
Wazazi wazidi kuamini vijana, wazidi kuamini walimu wa michezo, pia waweze kuachia majumbani watoto kuweza kushiriki na michezo. Sasa michezo na faida yake, japokuwa ni ngumu mzee kuamini kama michezo na faida, lakini michezo na faida nyingi. Kwa hiyo tunaomba tu, na hii ni wito kwamba wajaribu kutuamini, wajaribu kuamini watoto wao, wajaribu kuweka katika maadili sahihi, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni chakula cha akili, lakini pia michezo inaondoa tabia mbaya, inatia tabia nzuri, kwa sababu let's say kama sasa hivi vijana wengi wako maskani, hawapendi shughuli za kusoma, hawapendi shughuli za michezo, lakini wakiwa wanakuja kwenye michezo, manake hapa tunafundisha masomo, tunafundisha tabia njema, tunakataza tabia mbaya. Hilo ndio sababu kuu ya kuweza kuwaomba wazee waweze pia kutusupport.
Rais wa TBF pamoja na mkurugenzi wa idara ya michezo na mafunzo ya amali wamesema mpango wa kuwaendeleza vijana utaweza kutoa wachezaji wazuri wa baadaye.
Niseme tu kwamba miongoni mwa washiriki wa bonanza hili nimefurahi sana kwa sababu ni skuli zetu, na skuli hizi tuliamua kwa makusudi kuimarisha michezo kupitia programu yetu ya Sport 55, na ni tayari jitihada na nguvu za serikali zimeanza, kwa sababu nikwambie Mheshimiwa Rais wa TBF ni kwamba skuli hizo ziliwezeshwa kupatiwa vifaa na mafunzo kwa ajili ya kuendeleza mchezo huu.
Kila klabu, kila taasisi inayotaka kuendeleza kikapu iwekeze kwa vijana wadogo. Kwa hiyo mnachofanya hapa na kwenda sambamba kabisa na mpango na maelekezo ya shirikisho katika kuendeleza mpira wa kikapu. Kwa hiyo hongereni sana.
Mapema wanafunzi hao wakisoma risala wamesema changamoto kubwa zinazowakabili ni pamoja na kutopewa ruhusa na kutokuwa na vifaa vya mchezo huo.
Pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto kama zifuatazo: vifaa vya mazoezi kwa upande wa wanafunzi, wazee kuzuia watoto wa kike kufanya mazoezi, kukosa mashirikiano na baadhi ya wazee, upungufu wa viwanja vya basketball. Uongozi wa shule pamoja na NEWEST umejaribu kutatua baadhi tu ya changamoto. Kwa zile ambazo zimeshindikana, tungeomba tupate msaada kutoka kwenu na wadau wengine wa mchezo huu.
Nikiripoti michezo, Amina Mkombe, ZBC.